Ya, niwakaribishe sana katika kongamano la maombi. Ni ibada ambayo naweza kuishangaa kidogo sababu haitaenda kiutaratibu au kiliturujia kama siku zote. Ni ibada peke yake. Mara nyingi ibada za maombi zinaanza jioni, lakini ibada hii inayoongozwa na timu hii iliyoratibiwa kusambaza huduma hii katika ulimwengu mzima itakuwa inaenda hivi. Yesu asifiwe sana. Nimesimama hapa kama mchungaji mwenyeji, niwapongeze sana wote ambao wameweza kufika. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulipopata taarifa za kupata ugeni huu, tuliweza kualika watu mbalimbali wakiwemo waimbaji mbalimbali, majirani zetu ambao tunashirikiana katika mambo mbalimbali. Wengine bado wako njiani wanakuja, kuna waimbaji wako njiani, wengine wanasema watafika saa 8. Kwa hiyo ndio maana tuliandaa tukaondoa na hilo pa hapo, sababu bado watu watakuja wengi sana. Hatujaja kwa sababu tuna shida, hapana. Shida kabla ya shida Mungu anajua, lakini tumekuja kujihudhurisha mbele za Bwana. Yamkini mwaka huu mzima hujapata nafasi kama hii ya masaa 12 ya kuhudhuria. Tunafunga masaa 12, tunapata masaa mawili au sali moja la kuhudhuria mbele za Bwana. Lakini sasa kuanzia asubuhi tuko mbele za Bwana. Mambo ni mazuri.
Ni kwa sababu shetani najua kwenye maombi ndipo anaposhindwa. Na uliofika mahali hapa manake ni mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi kwa majina yangu naitwa Mchungaji Ernest Kisinga, ni jirani yenu hapa kanisa la TG Mbande. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Mungu awabariki watumishi wa Bwana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Naamini wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika kamwe. Na wewe kama una nguvu ya maombi, maana yake umejaa uweza. Amen. Mimi niwashukuru sana kwa ajili ya jambo hili, ni zuri sana. Kama nilivyosema kiongozi, eneo la maombi watu wengi wanakimbia, hata waimbaji. Mimi ni mwenyekiti wa waimbaji. Tukipanga maombi, kwaya wanaingia mitini, walio wengi, sio wote. Amen. Na waimbaji wanaofanya vizuri leo ni wachache kwa sababu wanakimbia eneo la maombi. Utunzi unabaki tu ni wa kubunibuni, kwa sababu kama huna connection na Mungu utaimba vitu vya kwako. Kwa hiyo mimi nakithibitisha hiki kitu kwa sababu ni jambo muhimu sana katika maisha yetu. Mungu awabariki sana, na mimi nafurahi kuwepo mahali hapa. Mungu atubariki sana.
Asifiwe kanisa. Haleluya. Shauti haleluya. Hakika Mungu awabariki sana. Neema ya Mungu iko mahali hapa. Andaa moyo wako, utaona kitu. Mungu atafanya kitu juu ya maisha yako. Wagonjwa watafunguliwa. Haleluya. Amen. Hakika Mungu yuko mahali hapa. Ninazo sababu za kumwambia Mungu hivyo. Haleluya. Mbarikiwe sana. Ni wakati wa utambulisho, lakini lazima niseme neno hili, maana mbingu zinasema kila mmoja afungue moyo wake. Mungu ana haja na moyo wa mtu mmoja uliye salama. Haleluya. Ukiwa salama mbele za Mungu, Mungu atashughulika na wewe. Lakini ukija kwa mtazamo wa kutazama, mbingu zitakushangaa na utaona chochote. Utabaki tu unasimulia, mbona sijaona badiliko la aina yoyote. Lakini ukiweka moyo wako wazi na kumwambia Bwana, niko mahali hapa, usinipite, Mungu hatokupita kamwe. Sema amen. Niliyesimama mbele yenu nitaitwa Lea Dennis. Ni mkazi wa mahali hapa Mbande, na pia ni mtoto wa mahali hapa katika kanisa la FPC. Haleluya. Baba yangu huyu hapa. Huyo ndo baba yangu. Mama yangu, hebu simama. Kwa nini nimesema mama yangu hebu simama? Yule ni mama yangu mchungaji, ndiye anaye. Hebu simama mama, waje kuona vizuri. Haleluya. Sogea kidogo hapa. Baba yangu mchungaji, simama baba, simama. Watu wakuone mahali Lea anapotoka. Huyu ndiye baba yangu. Asante mama, mwaweza mkakaa. Mmoja hata kamba za viatu vyake siwezi fungua. Karibu baba, na Mungu akubariki.
Utajitambulisha. Okay.
Haleluya. Sijasikia haleluya. Nataka sauti za wana maombi zenye nguvu. Haleluya. Bado sijasikia haleluya. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Unajua, sikiza, nataka niwaambie, kibarua hiki ni kigumu, sema amen. Lakini likiwe chepesi lazima uanze wewe kujitambua. Mwambie mwenzio anza kujitambua. Wakati mwingine usipende sana kukaa, kwa sababu aliyekaa chini, Biblia inasema aliye wa chini atabaki kuwa na aliye wa juu atabaki kuwa. Na mimi wanasema lugha moja, ni dhambi sana, sema amen, kubaki chini, lakini sio dhambi kumshusha aliye juu ili wewe ukakae juu. Sema amen. Nashukuru Mungu kwa ajili ya kanisa la FPCT Mbande. Asante kwa ajili ya mchungaji mwenyeji. Asante kwa ajili ya uongozi wa kanisa zima. Asante kwa ajili ya mama mchungaji. Mimi naitwa Nabii Kijiti Kinawaka, lakini akiteketei. Ushirika maombi ulimwenguni umetukutanisha kwa pamoja. So hatuishi kila mmoja na la kwake, tunaishi kila mmoja kwa jambo moja. Sema amen. Mimi ni muasisi wa makanisa ya New Penuel Church Tanzania na nje, lakini niko ndani ya ushirika wa waombaji ulimwenguni. Kwa nini nimetambulisha kanisa? Nimetambulisha kanisa ili kujua sio tulio ndani ya ushirika wa waombaji basi tumezaliwa katika ushirika. Tuna maono, lakini kwa sababu kazi ya Mungu ni kufikia ulimwengu mzima kwa kuombea mataifa yote, na ndio maana tumekusanyika kwenye hili shirika ili tuweze kufika ulimwenguni kote. Sema amina. Mungu awabariki sana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Basi ninaenda kumkaribisha mtumishi mwingine. Karibu, karibu, na Mungu akubariki. Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mimi kwa majina naitwa Ephraim Tagaye Gahahazo. Ni mtoto wa hapa FPCT Mbande mjini. Kwa hiyo nikija hapa madhabahu inanitambua, inanijua. Amen. Tukasema kumbe Mungu ni baba wa wote. Amen. Kadiri tunavyoendelea tutaendelea kujulikana na tutaujua. Amen. Na hamasa kubwa ni kufanya watu wawe waombaji. Amen. Na sio kwenye mitandao tu, hatimaye kufika mahali wanakutana. Amina.
Tunashukuru Mungu kwa ajili ya neema yake. Majina yangu naitwa Joshua Himidi. Huduma hii, hebu nielezee kidogo ya ushirika wa maombi ulimwenguni. Mungu aliweka maono haya kwa mtumishi wake Dunia Selemani. Yuko Marekani lakini mwenye asili ya Afrika. Na Mungu aliweka jambo hilo akiwa bado Afrika, na hata alipoenda kule likaendelea kumea, likaendelea kumea. Baadaye akaanza kwa njia ya mtandao. Sasa baada ya kufanya kwa njia ya mtandao ikaonekana hapana, mitandaoni sasa mnajua ukiendelea sana kule mara nyingi watu wanaona kama wahuni wahuni tu. Kaamua sasa kulileta katika hali ya kawaida. So mwaka juzi tulifanyia kule Makongo Juu na FPCT ilikuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwaya ya hapa tulikuwa nao kule, tulifurahia sana mazingira kipindi hicho. Mwaka jana wakafanyia Kigoma, na kila mwaka huwa tunapanga Kwenda katika mataifa mbalimbali. Tukawa tumepanga kwenda Burundi mwaka jana, lakini hali ya hewa ya Burundi haikuwa mzuri kiusalama, tukaamua kufanyia Kigoma. So kwa hiyo tunakukaribisha katika ushirika huu. Mimi naishi Makongo Juu. Mimi ni msaidizi wa Pastor Dunia Selemani. Sijui anamuitaje. Yaani akitoka Dunia Selemani ndo naingia mimi. Alafu pia ndiye mwenyekiti kwa Tanzania. Kwa hiyo napenda niwakaribisheni watoto wa Mungu katika swala hili la huduma hii. Kujitambulisha kuna gharama, na ndio maana unaweza ukajiuliza wewe umetoka wapi? Wewe umetoka wapi? Lakini kuna siku zitafika hutaulizwa umetoka wapi, kwa sababu tayari umeshaeleweka kila kona. Na ninaamini kwa sababu tumeanzia hapa, nitaomba mchungaji, hii niombee madhabahuni, kwaya yako iwe kwaya yetu, na kwaya yetu ni hii hapa. Wow. Nani nimeanza kutafuta vitambulisho?
Ndio.
Okay, ni hayo tu. Asante. Mke wangu yule pale. Mtambulishe Grace Mbalo.
Huyo ndio mjumbe wetu. Amen. Na pia kwa nafasi ya upendeleo nimemwona mtu mmoja nikafarijika sana. Nikamtukuza Mungu. Baba Mzee Ruzbanga. Hebu simama wapungie mkono. Samahani nataja jina tofauti. Ya. Amen.
Watu ambao wana shauku ya kumchezea Mungu wakisogea hapa mbele kumchezea Mungu wetu. Utukufu apewe Bwana, na heshima ni zako, wastahili wewe tu Bwana, umezungukwa na sifa. Utukufu upewe Bwana, na heshima ni zako, wastahili wewe tu Bwana, umezungukwa na sifa.
Lihimidiwe jina lako Bwana. Asante kwa kutuweka vizuri mioyo yetu. Umekuwa pamoja nasi Bwana katika kukuabudu, katika kumsifu Mungu. Asante Mungu wetu Bwana, asante kwa kuondoa dhambi ambazo Mungu wa mbinguni umetujalia Bwana. Asante Mungu, asante Mfalme. Oh. Asante. Amen, amen, amen. Amina sana. Asante Yesu, asante Aliko.
Nikuitapo Baba,
Mimi na Baba, mimi na Yesu wangu, ninajua alikonitoa. Mimi na Baba, mimi na Baba, ninajua alikonitoa Yesu. Mimi na Baba, mimi na Yesu. Amenitoa mavumbini, amenitoa kuzimu, amenitoa mavumbini, tunapendana sana. Twakusifu Baba, Yahweh, tunakutukuza Bwana, tunakuabudu Baba. Aiye, aiye, tunakuinua Bwana, twakutukuza Yahweh. Kwa ajili yako Yesu wangu, ninakuimbia Baba, ninakutumikia kwa ajili yako Yesu wangu, mimi nakuimbia Yesu wangu, Yesu wangu, aiye Baba yangu, ninakutukuza Baba, ninakusifu Yesu milele yote, nitaziimba sifa zako Yesu, Yesu wangu. Cheza kidogo, cheza kidogo. Ehe, sijaona watoto wa Mungu wakimwimbia Yesu wakimchezea Yesu. Twende sasa.
Bana bazambe, bana bazambe, bana bazambe, bana bazambe. Bina, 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 cheza, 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 cheza.
Watu wa Mungu watu wa Mungu.
Bantu batiala bantu batiala.
Bina, Tumepewa fimbo. Nataka tuimbe tumepewa fimbo. Tumepewa fimbo. Fimbo, tumepewa fimbo. Walipewa fimbo. Israeli zamani walipewa fimbo. Walipewa fimbo. Israeli zamani walipewa fimbo. Fimbo ya Musa, fimbo ya Musa, fimbo ya Musa. Mbele ya Farao ilibwagwa chini, walipewa fimbo. Nyoka wa Farao wenye fimbo walipewa fimbo. Nyoka wa kichawi,
Nyoka wa kiganga,
wenye fimbo waliingia, fimbo ya Musa. Nyoka wa kichawi wenye fimbo, wenye fimbo walipewa fimbo. Walipewa fimbo, hiyo fimbo walipewa fimbo. Fimbo ya mwamba, fimbo walipewa fimbo. Wana wa Israeli wakalishwa kwa fimbo jangwani, wakanyweshwa maji kwa fimbo. Walipewa fimbo. Twende fimbo, sema fimbo, hey, fimbo kwa wachawi, fimbo, fimbo, fimbo kwa waganga. Tuimbe tuseme fimbo, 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 fimbo kwenye kasa, sema tumepewa fimbo. Fimbo, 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 fimbo hiyo, fimbo jangwa, fimbo ya Yesu. Oh. Tumepewa fimbo, fimbo, tumepewa fimbo. Tumepewa fimbo, agano la neema, tumepewa fimbo. Israeli waliongezwa na fimbo, sisi tuko kwenye neema. Fimbo, tumepewa fimbo. Tumepewa fimbo, hiyo la neema, tumepewa fimbo.
Mimi sijaona, sijaona, sijasikia Pekee ndiye mwenye upendo wa kweli.